Ah, Sabrina huyo. Nakuona mtoto mzuri unajirudisha nyumbani.
Ndio narudi. Kwani kuna tatizo mimi kurudi kwetu?
Tatizo lako wewe jeuri. Una jeuri sana wewe. Na hiyo jeuri ndio inayokuponza. Utazeekea pale kwa mjomba wako. Kamwe hutaolewa. Na ukiolewa wewe, mimi nakufa makusudi. Njoo unizike hapa hapa kijijini.
Mbona unatetereka kama mahindi ya bisi? Kila neno naongea wewe. Sielewi nishike lipi niache lipi.
Shika hili hili ninalokuambia. Na tatizo lako wewe mimi nalijua. Wewe bado hujapata mwanaume yule akushughulikie kisawasawa. Na siku ukipata mwamba kama mimi, bonge la bwana, nikulumbue, nikulumbue mpaka ulumbuke, ndio jeuri yako itaisha. Unacheka?
Hauna lolote domo zege. Hujui kutongoza, unaanzia mbali. Sema tu kama unanitaka, sio unajizungusha zungusha.
Ulijuaje mtoto? Unajua mtoto genius wewe. Wewe bonge la mjanja wewe. Sasa sikiza Sabrina. Twenzetu porini faster kwa haraka. Chap kwa haraka yani. Tuende tunafanya yetu, alafu unaenda nyumbani. Alafu vile vile nakupa ofa. Kila ukija gengeni kwangu, chochote unachokitaka nakupa.
Sina shida ya hela yako. Na tena ukiendelea na hii tabia naenda kumwambia mjomba.
Unamfanyaje? Unapiga utakubaka nakuua.
Mjomba, chukua panga, pigie panga, pigie panga. Pigie na panga.
Sorry, shika. Unaweza kupiga mwanangu? Mimi nakuchinja. Tulia, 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 tulia.
Mjomba basi.
Tulia.
Mjomba! Mjomba kwa
Niache. Niache. Niache mjinga. Na mimi nakwambia hapo ugomvi umenunua. Usije ukatoka ukatembea hapa mtaani. Ulale huko huko. Jinga wewe. Mbona kijinga wewe? Wewe unajua thamani ya mtoto? Unajua jinsi gani mtoto ana maana kwangu mimi? Mimi nakwambia. Jinga. Toka basi. Wewe si kidume. Toka basi.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone.
Kaa chini hapa. Kaa chini. Tulia. Tulia, kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Nikiongea na wewe, wewe tusikilizane hivi. Sawa? Ah, kimya.
We mama, mume wako Alawi yuko wapi?
Jibu wewe.
Tarudi nyumbani.
Wewe.
Yaani wewe ndio unasababisha tunapoteza gharama kwa sababu yako, si ndio? Hivi una dogo gani wewe? Unaweza kuniambia mjomba wako mwacha? Eh? Naongea na wewe. Wewe. Alafu wewe utaondoka naye sawa? Wewe. Lala chini wewe. Eh? Oya, nyanyuka. Nyanyuka twende. Sikiliza, sikiliza, sikiliza wewe. Sisi ndio mahakama, ndio mahakimu. Sawa? Sheria Eh.
Kichwani mwetu.
Sawa sawa.
Oya.
Nyanyuka twende. Utaondoka naye.
Achana na huyu.
Ah!
Tuondoke na huyu. Huyu si ndo kasababisha. Oya wewe.
Sikiliza nikwambie. Nimeelewa. Naomba kitu kimoja uzingatie, sawa?
Jamani, tafadhali naomba.
Kaa, njoo sogea. Sogea hapa. Kaa chini. Kaa chini. Lala. Lala chini. Wewe. Achana naye huyo. Sikiliza. Mumeo anaporudi, mwambie tutakuja. Sawa? Kumtafuta sisi atatuacha mtema kuni. Lala nimekwambia, unamwangalia nani? Piga chini wewe. Lala chini, bwege mkubwa.
Hivi unajua yote hayo umesababisha wewe? Eh? Upumbavu wako kila siku nilikuwa nikikukanya unaniona mimi kama mpumbavu. Leo unaogopa kitu gani? Eh? Yaani unaniponza mimi napigwa kama mtoto mdogo. Mimi sinaongea na wewe. Kila siku nilikuwa nikiongea mnaniona kama mjinga. Sasa hao wanaume wamekuja kupambana na nyie. Yaani nafikia hatua unanidharau mimi mpaka unawadharau wana kijiji. Unaona hiyo ni hatua nzuri?
Sasa mke wangu, mimi binafsi nimeshakuelewa. Ndio maana unaona.
Mungu wangu, yaani mwili wako na vitendo vyako ni vitu hivi viwili tofauti kabisa. Wewe si kidume, eh? Umezoea kuugusa mwili wa mkeo. Ungekaa wasubiria na umewenzio kunyooshe. Uone watakavyokutengeneza. Wewe si kidume, ni njoo nipige. Pambana na mimi uone. Vidume nilishawajua na kunyoosha wewe, wala unipi tabu tena. Ah! Kweli kila shetani na mbuyu wake huwezi. Yaani huwezi kunipiga Alawi, huwezi. Nilishajua udhaifu wako uko wapi. Unajifanya kidume, kumbe huna lolote.
Bwana Alawi, habari zako nilizipata hapa kijijini. Hauishi kugombana gombana na watu hapa kijijini kwa ajili ya mpwa wako Sabrina, na sijui sababu gani zimefanya wewe kijiji kizima wawe wanakuongelea wewe tu katika kijiji hiki, na usimwangalie usoni na kueleza mimi, uniangalie mimi kuhusu mwanao Sabrina, mpwa wako huyo. Habari zako hizi zimetapakaa sana, sio za wema na sio nzuri, na sijui una nia naye ipi. Isitoshe basi, hapa karibuni umeleta tatizo lingine, umeenda mpaka kwa mwenye genge. Natakiwa uishi na watu vizuri, lakini nimejaribu na kukuwekea sawa mpaka kwa muuza genge ili ya kusamehe. Bwana Kizigo, umemsamehe au bado na tatizo naye?
Kiukweli huyu bwana Alawi mimi ni ndugu yangu wa siku nyingi sana, mkubwa mwenzangu, hivyo naweza kumsamehe, lakini lazima nitoe dukuduku langu.
Kaka Kizigo, Unamsameaje ujamaa kirahisi rahisi hivi wakati tumepata gharama kukutibia?
Sasa nyinyi mnaongea kama nani kwani?
Afu mzee, wewe.
Usiniletee bangi bwana wewe. Nyinyi mnaongea kama nani?
Kwani unasemaje?
Wewe unasemaje kwani?
Wewe unasemaje?
Wewe mimi naongea
Popote vile
Wewe unapotaka popote.
Ama mtu anakuogopa hata kidogo.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe bwege tu.
Basi tuvunje kikao, tuvunje kikao.
Kuzingua mimi.
Tuvunje kikao.
Mzee.
Tuvunje kikao.
Hawa watoto wadogo wajui.
Haina haja basi mmekuja kwangu alafu nataka tumalize hili tatizo bado mnaliongezea hapa hapa.
Hawa watoto wakiona kuna watu wa kuwagombelezea ndio wanataka kupigana na mimi. Ukifika tuwagombelezea nitawapiga. Muulizeni kaka yenu huyo.
Ndugu zangu, duniani tumeumbwa kusamehe na sisi wote ni watu kijiji hiki kimoja. Kwa hiyo kusameheana ni jambo la kawaida.
Sawa, mimi ndugu yangu Kizigo nimekusikia. Na kimsingi kama nilivyosema awali, mimi sina tatizo na wewe. Ila tu wadogo zangu kidogo walinipandisha moto wa mambo ya kikao, na unavyojua tena vichwa vyenyewe washakuwa mambo tafalani. Lakini pia nikirejea maelezo ya mwenyekiti kwamba kuna sintofahamu gani kati yangu mimi na mpwa wangu Sabrina. Kiwa kweli ni watoe shaka. Hakuna mahusiano yoyote haramu baina yangu mimi na mpwa wangu Sabrina. Nampenda kama mpwa wangu, kama mtoto wa dada yangu, na kwa sababu hili ni jukumu langu nilikabidhiwa na marehemu dada yangu ambaye nilizaliwa naye wawili tu. Kwa hiyo alivyokufa akaniachia huyu mwanawe. Kwa hiyo ni hivyo tu, na siku wanakata roho. Kuna maneno aliniambia.
Najua siwezi kupona na sina muda mrefu wa kuendelea kuwepo duniani. Mimi ni wakufa tu. Naona nikwambie jambo moja. Mimi nakufa. Ulinzi wa Sabrina upo kwako, na endapo utafanya hivyo nitajisikia amani sana hata huko nitakapoenda. Naomba uniahidi kakaangu kwamba utamlinda Sabrina.
Basi. Basi. Maneno yako yamenitia simanzi sana, na sikushauri uendelee kumkufuru Mungu. Hata mtoto anaposikia unakuwa unamtia unyonge. Lakini kwa kuwa umesema nikuhakikishie, basi mimi natumia nafasi hii kukuhakikishia. Mimi kaka yako nakupenda sana. Hata mpwa wangu Sabrina nampenda pia. Hatuombei wala hatutarajii itokee hivyo. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba kama Mwenyezi Mungu atakuchukua, basi Sabrina atabaki katika mikono salama. Hili ni jukumu langu, na mtu yeyote atakayeondoa furaha ya Sabrina, mimi atakuwa ni adui yangu. Ila usikate tamaa, kuugua ni ibada, kuugua sio kifo. Mimi naamini Mungu bado anakupenda na utavuka salama katika huu mtihani, utapona.
Najua mwenyewe unakumbuka wazazi waliniacha bado mdogo sana. Wewe ndo ulinichukua ukanilea na mpaka nimekuwa. Kwa hiyo naomba kakaangu, mafunzo ambayo ulinipatia mimi, malezi ambayo ulinilea, upendo ambao ulinionyeshea, naomba vyote umhamishie mwanangu Sabrina. Naomba unilindie Sabrina wangu kakaangu.
Mama, usiseme hivyo. Mungu siku moja atakusaidia. Usiseme hivyo mama yangu.
Basi mjomba, usilie sawa.
Mama atakufa.
Mjomba.
Usilie, mama atapona sawa.
Mjomba.
Mama yako atakufa. Muombe dua. Muombe dua, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Mama yako anaumwa lakini atapona. Pole mdogo wangu.
Kwa bahati mbaya dada yangu alikata roho akafariki. Basi tangu siku zile, tangu angali mdogo mpaka sasa hivi, kila nikimwangalia na kuwa kama nimemuona dada yangu. Kwa hiyo yote kwa yote, naomba mnisamehe. Bwana Kizigo, na kuomba radhi. Wadogo zangu naomba radhi, tusameheane kikao kwa ujumla. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nitumie kikao hiki kumuomba radhi mke wangu. Kiukweli ni mwanamke mwenye sifa za pekee yake. Alinivumilia katika mambo mengi sana, lakini likupigalo ndio likufunzalo. Nimejifunza. Mke wangu,
Mume wangu,
nisamehe. Nisamehe sana.
Kwanza kabisa mwenyekiti pamoja na wanakijiji wenzangu, nilikuwa naomba nimuombe msamaha wa dhati kabisa mume wangu kwa mara nyingine tena. Ni kweli kakosea na paka kaamua kujishusha, yupo lazi kuomba msamaha wa dhati. Mume wangu, mimi nimekusamehe kutoka moyoni. Najua yale ni maisha mengine na hili tunalianza kwa mara nyingine tena. Ila tu ushauri wangu kwa sasa, tukakae na binti yetu tuweze kumfundisha aniheshimu au aheshimu jamii yote kwa ujumla. Nadhani hilo litakuwa zuri zaidi mume wangu.
Jamani, nimemsamehe mwenzetu katika kijiji chetu.
Ndugu mwenyekiti,
Nakusikia.
Kiukweli Bwana Alawi anaonyesha kweli amekiri kwa maelezo yake tu na muonekano wake, kweli amekiri kwa dhati kabisa.
Nashukuru kwa hiyo.
Alawi, sisi tumekusamehe.
Sawa.
Tukusamehe sana ndugu yangu.
Hata wewe siku moja moja ukipata nafasi uje nikufundishe kupiga nako.
Acha.
Sio unategemea upanga.
Ungetukimbia.